Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Mbele yako tuna kaka ambaye kwa kazi mimi nimekutana naye ofisini kwake hapa. Kama unavyoona nguo pembeni, ni designer wa nguo na amewahi kudesign nguo za wasanii wakubwa wakubwa tu hapa nchini Tanzania. Tutapiga naye story. Kikubwa si yeye kuwa designer, ila ni mkasa mzito ambao ameupitia katika maisha yake tangu utoto mpaka hapa alipofikia. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere. Brother, mambo vipi?
Mambo poa bro.
Kwema?
Kwema kabisa.
Niseme hongera, ofisi nzuri nini, alafu mambo yanaendelea.
Da, tunashukuru sana bro. Kikubwa tu uzima, pia Mungu mwenyewe anasimamia na bless hivyo hivyo. Yani ukiona hivi hatujaanzia hapa bro. Yeah, mimi naitwa Jackson, ni mzaliwa Tabora pale Urambo. So lakini mimi natokea Kigoma. Ila wazazi ndo wametokea Kigoma, mimi nikazaliwa pale Urambo fresh kabisa.
Okay. Kwa asili ya baba na mama ni watu wa Kigoma.
Kigoma kabisa.
Wewe ni Muha?
Ya, mimi Muha, wanatokea pale Mwanga Majengo, mtaa Mangurueni. Katubuka, unaweza kusema Katubuka fresh. Yeah.
Mwake.
Mwake.
Walai.
Twalai kabisa.
Awe, sawa sawa. Bwana, huyo ni Jackson, asili yake ni Kigoma, lakini yeye kazaliwa Urambo, Tabora. Tutafahamu ilikuwaje na kwa nini alikuwa Tabora. Asili ya wewe ilikuwa ni Kigoma, lakini wazazi walikuwa Tabora na leo hii tupo Dar es Salaam. Vipi hapo imekuwaje?
Yani kutoka Tabora mpaka Dar es Salaam. Nimepitia mikoa mingi sana na nimepitia hustling nyingi sana, yani kuna stories zingine yani nikizikumbuka hapa naweza nikalia kabisa bro. Mimi nimepitia hustling sana, yani sana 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 sana. Yeah.
Na lengo kubwa la Hatua TV ni kuwaambia na kuwakumbusha vijana kama Jay hapa kwamba regardless what kind of difficulties unazozipitia, lakini lazima umove on na uendelee. Nadhani ni vema tukafahamu Jackson kabla hajafika hapa amepitia wapi, ilikuwaje maisha yake tangu amezaliwa, je, alifanikiwa kuishi na wazazi wote? Pia tutajua hapa hapa. Jackson, tuanzie Tabora. Umeshazaliwa, maisha yalikuwaje mpaka ukajikuta umeingia kwenye hustling?
Okay. Mimi kimpili nimezaliwa. Ya, mimi nimezaliwa, mimi ni mtoto wa nne kuzaliwa na ndo mtoto wa mwisho kabisa kwa mama na baba. So baadaye mimi nilivyokuja kuzaliwa ilikuwa hivi, ni kwamba baba alipokuwa yuko na mamangu aliweza kumuoa mwanamke mwingine ambaye hakukuwa na maelewano kabisa pale nyumbani. Umeona ndugu mtangazaji? Kwa sasa ilivyotokea hivyo, mimi nikazaliwa, nilivyozaliwa mama na baba wamekuja kuachana, mimi nimezaliwa na wiki hizi mbili ndo baba na mama akawa wameachana kabisa. Yeah.
Pole sana. Mtu anaweza akachukulia hizo wiki mbili ni mtoto mchanga kabisa.
Yaani ni chali, yani sielewi, yani hata jua silijui kabisa. Yani mtoto kabisa, ni dogo kabisa. Kwa hiyo baba na mama walivyotengana hivyo, kwa mama kawa anaanza hustling za kutafuta maisha, lakini hali ikawa ni ngumu vibaya mno yani, umeelewa? Na hapo pia mama akitoka, mimi bado nabaki na dada zangu pia. Yani wadada zangu ni kama ndo walikopa wanafanyaje, wananilea, kwa sababu mama alikuwa akitoka nyumbani ananiacha pale mimi mtoto mdogo. Sometimes nilikuwa napewaga maziwa. Uzuri babu yangu mimi alikuwa na ng'ombe. Kwa hiyo zile ng'ombe ndo naweza nikasema kama ndo maziwa yake. Sasa yale maziwa ya ng'ombe yale naweza nikasema ndo yamenikuza mimi mpaka hapa nilipofikia. Yeah, yani ni hustle kubwa sana.
Very touchable story ndugu mpenzi mtazamaji. Mtu umezaliwa na mzazi lakini mwisho wa siku maziwa ya mnyama ndo yanayokukuza. Niulize swali fupi, baada ya mzee kutengana na mama, ina maana aliwaacha watoto wote na mama, yeye mzee aliondoka yeye kama yeye na kuachia mji, au mliondoka kabisa kwenye mji wa baba na mama, wewe pamoja na dada zako?
Yeah, tuliondoka kwa sababu baba alipooa yule mwanamke wa pili akawa amepata nafasi ya kwenda nje. Kwa alivyoenda nje, kwa sisi maisha yetu yakawa ni magumu sana, kulipa kodi, kufanya nini. Kwa hiyo ni story ndefu sana kabisa. Kwa hiyo tukawa tuna hustle hivyo hivyo kimungu Mungu, lakini mwisho wa siku Mungu akabless, mama akafanya biashara ndogo ndogo akaweza kutoboa hivyo, japo kwa sio sana, lakini akawa amepata zile hela za kutukuza mpaka hapa tulipofikia. So tunamshukuru Mungu kiukweli.
Mungu ambariki sana bana. Tutengenezi ubaya kwa mzee, lakini sasa naamini umeshakuwa mtu mzima, tutarudi kwenye story hapo. Ulishawahi kujua kwamba katika kutengana kwao, na najua ushakuwa mtu mzima na unatamani kumuona mzee pia vile vile. Yes. Umeshawahi kujua chanzo?
Chanzo ni kwamba baba aliweza kuoa mwanamke wa pili.
Kwa hiyo hakukuwa na maelewano kati ya mamangu na yule mamangu mdogo. Ya, kwa hiyo ilivyokuwa hivyo ndo brukushani nini sasa mama kaona hapa nitakuja kufa sasa mwisho wa siku. Ya, kwa hiyo ilikuwa inafika kipindi mamangu, yani kipindi sasa historia nyuma kidogo, kipindi mamangu mimi ana ujauzito wangu mimi. Kwa hiyo kukaa na hizo purukushani ikawa inafika mama anaenda mtoni, anamwambia mimi niacheni nikajiue, watu wanamshika anamfunga kamba hapo. Kumbuka na ujauzito wangu mimi bado sijazaliwa hapo. Kwa hiyo yani inanitesaga sana nikikumbuka sana yani kiukweli. So hivyo hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku sasa ndo Mungu kabless, mimba haikuweza kutoka, ndo nikazaliwa mimi mpaka hapo unaponiona, japo kwa ni hustling ni nyingi sana. Yani sasa ikaenda mwisho wa siku mamangu mzazi mimi kutokana na hali ngumu akaja akampata mwanaume mwingine sasa, ili aangalie je ataweza kulisha familia, tunaweza kukizi nini hivyo. Sasa mwisho wa siku baba mdogo sasa huyo mama alipokuja kuolewa sehemu ya pili, basi katika haso mimi nikakua, mwisho wa siku nikasoma shule, japo kwa sijasoma sana, lakini hapa nilipo sio haba. Ya sio haba, akili za utafutaji ninazo. Ya, kwa hiyo basi ikawa hivyo sasa. Ikafika mamangu ni mtu ambaye anajishughulisha na biashara ndogo ndogo za kuuza samaki. Ya, anaenda mtoni anavua samaki anauza hivyo. Kwa hiyo sasa ikafika kipindi kile mimi ikabidi niende nikakae sasa na yule babangu mdogo mimi sasa. Basi nikakaa na
Babako akufikia mume wa mama.
ya babangu akufikia sasa. Basi nikaenda kule nikawa sasa ni mtu wa kulima tu ndugu yangu shambani. Nalima sometimes nilikopo yani naamka asubuhi naenda, mama ndo anakuja, mwanangu vipi? Basi asijale yeye, basi ananiletea chai kule nakula. Sometimes mama mwenyewe akaa analia, akaona zile hustle anazopitia yeye mwenyewe maisha yake, bado ukiangalia kajiegesha kwa mwanaume yule, umeona? Ya, kwa hiyo ilivyofika hapo basi sasa ikawa inafika stage mama sasa anakuwa anachukua hela za kwenda kuninunulia mimi nguo. Lakini kwa sababu mama yangu anafanya biashara ndogo ndogo za kuuza samaki, basi ikawa inafika stage anachukua wale samaki tunasemaga malikauli, zile wale samaki wabovu wabovu. Kwa hiyo mama alichokuwa anakifanya, anachukua wale samaki wabovu ananipa mimi, nasafirisha kwenda Urambo mjini. Sawa? Ya, nikishafika pale namkabidhi tajiri, alafu mimi narudi na nini? Na hela. Japo kwa sio hela nyingi, hela ndogo tu, kwa sababu samaki mmoja anaweza kumuuza shilingi 100, 120, 60. So basi mama alipofika kule Tabora Urambo mjini pale, akanambia kwamba sasa hawa samaki itabidi ufanyeje, ununue nguo, kwa sababu mimi nilikuwa na nguo mbili tu ndugu yangu. Nguo mbili tu, yani suruali ya kitambaa moja na shati la t-shirt moja. Kwa hiyo yani nilikuwa ni mtu wa kuhaso sana, yani mpaka hapo unaponiona. So basi ilivyokuwa hivyo, mimi nikachukua nguo zangu, nikachukua viatu, nikachukua na nguo pale. Basi mimi nikarudi kule na kuvuliaga samaki mtoni. Ya, mimi nilipofika pale, basi mwisho wa siku sasa yule baba kufikia sasa akaja akaona zile nguo. Kauliza nguo za nani? Mama akamwambia hizi nguo za mwanao Jackson. Yamezitoa wapi? Hela vipi? Au utakuwa kaiba? Umeona? Wakati kipindi hicho mimi kiukweli kwanza mazingira niliokulia sio ya kuiba tena ndugu yangu. Uzaliwa na wiki mbili tena uanze kuiba rafiki yangu ya. Kwa hiyo ikawa hivyo basi kafika stage yule faza wa kufikia zile nguo zangu akaninyang'anya akawapa watoto wake. Kwa hiyo kilikuwa ni kilio mpaka tukafishana kwa mjumbe, mama alilia mpaka kazirai kabisa. Ya, kwa hiyo walivyoona kwamba sasa mwanangu amezaliwa hivi, tumepitia changamoto hizi tena tunarudi huku tena. Kukaa ni hustle kubwa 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 kubwa. Kwa hiyo basi nilivyonyang'anywa zile nguo, basi mimi sikuweza kufanya lolote kwa sababu unajua kwa baba wa kufikia ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nilichokifanya hapo, nikaenda kwa mjumbe, ikafika stage nikaondoka na nyumbani. Nikaenda kwa rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Shabani. Ya, nikaa nimekaa pale, nikakaa.
Rasmi maisha ya mtaani yameanza.
Umeona sasa maisha sasa ya kuhaso ndo akaanza hapo.
Unaweza kukumbuka hapo ulikuwa labda ushafikia kidato cha ngapi au darasa la ngapi?
Hapo tayari nishamaliza shule. Yani hapo tayari akili zipo mpaka naenda kulima akili zipo. Ya, basi nilivyoishi kwa rafiki yangu Shabani, basi tukaendelea kuishi maisha hayo. Lakini ikafikia stage mama akaniambia kwamba mwanangu, inabidi mimi nikutafutie nauli kwa sababu mimi sina kazi yoyote. Naishi kwa rafiki yangu, akienda kuvua, akirudi akipata samaki tunakula hivyo. Lakini mwisho wa siku mamangu akaniambia sasa inabidi ana dada yake yuko Shinyanga Malampaka pale. Kipindi hicho ni Shinyanga, sasa hivi ni Simiyu. Ya Malampaka pale, basi tukafika pale. Basi mimi nilipofika pale nikaanza saluni sasa kunyoa ndugu yangu.
Okay.
Nikatoka hapo nikafika kwa kakangu mmoja hivi ni bubu aongei. Hapo nafundishwa na bubu mtu ambaye haongei kunyoa sasa. Umeona kweli ilikuwa ni mtihani.
Alafu ya kwa hiyo nilipofika pale saluni nikanyoa, kwa sababu nilipofika pale nikaambiwa kwamba na babangu sasa yule ambaye ni mama yangu mkubwa ambaye yupo Shinyanga pale sasa ambapo nimefikia sasa. Basi mimi nikaanza kazi ya saluni kwa sababu babangu akaniambia kwamba kwa sababu wewe bado unajifunza, inabidi kila hela unayoipata uwe unaiandika. Sawa? Kwa mimi nikaanza kujifunza pale hivyo hivyo kibishi, sema mimi nilikopo nahisi ni Mungu alikuwa ananiongoza kwa sababu nilikuwa mtu wa haraka haraka kuelewa zaidi. Basi kwa sababu hustling nilizopitia huko na huku na hustling ambazo naziona nazidi kupitia. Basi mimi nikaanza kunyoa, kila ikifika jioni naandika mahesabu, naandika. Nilikaa miaka miwili pale mara mpaka Shinyanga pale. Ya, sasa ile kukaa miaka miwili ikafika stage nikamwambia baba yangu, mimi nataka niende Dar es Salaam. Huku Dar es Salaam kulikuwa na baba yangu mdogo ambaye ndo sasa alikuwa anashona. Nilikuwa namsikia simjui toka nimezaliwa. Ya Tabata, alikuwa Dar es Salaam Tabata. Basi mimi nilivyonyoa pale nikamwambia baba, mimi nataka niende Dar es Salaam. Akaniambia okay sawa, basi kama unaenda Dar es Salaam leta daftari lako lile ambalo tangu umeanza kufanya kazi ya kunyoa ulilete, alafu pia uchukue nguo zozote, yani nguo yoyote ile ambayo uliwahi kuinunua kupitia ile ya saluni uilete. Basi ndugu yangu mimi nilichokifanya nikachukua ile daftari langu, nikachukua na zile nguo, nilivyochukua pale tukaanza kupiga mahesabu. Kwa hiyo kiatu labda umenunua shilingi ngapi anaandika, suruali umenunua shilingi ngapi anaandika. Ndugu yangu da si kitu ambacho kilikuja kunisikitisha ndugu yangu, yani hadi boxer kiukweli, yani siongei kwamba najifurahisha au kuwafurahisha watazamaji, hapana, kiukweli hadi boxer zilihesabiwa pale. Kwa hiyo katika ile miaka miwili ile nikaja nikapata milioni 2 kama na laki 6 hivi. Basi sasa alivyoanza kuhesabu makato pale, hii nguo ulinunua shilingi ngapi, namwambia sijui nini, namwambia kwa nguo zote akafanyaje, akakata. Sasa alivyokata sasa akaanza sasa kupiga mahesabu ile miaka niliokaa, akaanza kupiga mahesabu ya kodi, hela ya umeme, yani hela ya umeme. Kwa hiyo ikawa ni issue sana, umeona. Basi mimi nikamwacha pale akapiga mahesabu yake. Kiukweli inasikitisha ndugu.
Kweli inaumiza. Ina maana ni kama unalipia ulichokiishi.
Ya. Kwa hiyo basi mwisho wa siku ikaenda, ya mwisho wa siku ilivyoenda pale, basi alichokifanya alivyomaliza tu kukata ile hela yake, ya alivyomaliza tu kukata hela pale, mimi nilichokifanya pale sawa, lakini nilikuja kujikuta nimebaki na 300,000. Ya kwa sababu alikata umeme, akadai kwamba ana kodi, umeona. Kwa hiyo bado hasa